Mimi naanza kufanya mikutano hapa Iglansoni, kilio kikubwa hifadhi, hifadhi, hifadhi. Askari wa hifadhi wanatuumiza, wanatunyang'anya mifugo. Ukikamatiwa mifugo unalipishwa faini ya mamilioni. Kichwa cha ng'ombe 100,000, mara nyingine 200,000. Usipoenda kuwakomboa wanauzwa. Ni mara ngapi mmenyang'anywa mifugo yenu watu wa Iglansoni? Kwa miaka mingapi? Na hali hiyo nataka iendelee mpaka lini? Muendelee mpaka lini kufuga mifugo? Ukiingia mahali penye majani, wanakuja askari wa TFS wanawanyang'anya mifugo yenu. Na mkinyang'anywa mifugo yenu, mwenyekiti wa kijiji hawatetei, diwani hawatetei, mbunge hawatetei, serikali nzima hakuna anayewasemea wananchi nyie mnaoteseka kwenye hili swala la hifadhi na ufugaji wenu. Mnataka muendelee kuteseka mpaka lini? Hilo la kwanza. Kama mnataka kuendelea kuteseka, mifugo yenu kuendelea kukamatwa, kulipishwa mafaini ya mamilioni, kupigwa na kuumizwa na mara nyingine kuuawa, kunyang'anywa mifugo yenu, kutiwa umaskini, endelee na CCM. Kama mnataka nafuu kwenye maisha yenu, kama mnataka tufungue hayo mageti ya huo msitu huo, tuchunge mifugo yetu bila kubughudhiwa, cha kwanza tumalizane na CCM. Tukimalizana na CCM, huo msitu utaondoka. Tusipomalizana na CCM, ng'ombe wenu wataisha, mtabaki hamna chochote. Hifadhi, ufugaji hauwezekani kukiwa na hifadhi pale. Kwa mnataka mfuge, malizane na CCM ili tumalizane na hii hifadhi. Mnataka kuendelea na mateso na umaskini, endelee na CCM, mifugo yenu itakwisha. Hilo.